Shakataya.
Sikatayandelebo.
Maya Katamandelebo.
Thank you, Lord.
Your holy presence, Jesus, is what you need.
Thank you, Jesus, for your presence.
Oh, fill out this place, O Lord.
We worship you, Lord.
We worship you, King of glory.
Ratebo Shantarababa.
One desire, all Almighty.
Reketelebo Shantarabo Zelekete It is our desire, Lord, to know you.
Oh, we honor you, Jesus. We honor you, King of glory.
Our desire, Lord, is to worship you.
Uwepo wako Bwana wa jeshi.
Hallelujah.
Uwe nami.
Mandelebo Shakatayande.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami.
Lasukaraba Zelekete Yande. Peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana. Ombi, oh, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami.
Urabo shantarababa rokotorobo sheketelebo lasukatayandelebo.
Hallelujah. We praise you, Jesus. We honor you, Jesus. There is no one like you, King of glory. We welcome your presence.
Peke yangu sitaweza Bwana, nahitaji uwepo wako.
We welcome your presence in this place. Come and fill us, O Lord.
Rantelebo shakatayande.
Come and fill us with your presence.
Lord, I need your presence, Lord.
We need you, Jesus.
Rantelebo shikatayande.
We need you, Jesus.
It is our desire, O Lord.
We cannot do anything without your presence.
Mashita rabazelekete.
Father, we need you. Come and take over.
Our desire, Lord, is to worship you.
Come and take over, O Lord.
Our desire, Lord, is to orantelebo shakatayanda.
We welcome you, Jesus. We praise you, King of glory.
Orebo sikatayande.
Thank you, Lord. Praise the Lord.
Mashikata. Amen.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
I feel the presence of God is here.
Nasikia uwepo wa Mungu uko hapa.
Hallelujah. We are going to read in the book of Exodus,
Amen. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 33 mstari wa 18.
chapter 33, verse 18. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, Then Moses said to God,
Maandiko yanasema hivi: na kisha Musa akamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako.
"Show me your glory." Hallelujah.
Amen.
So today I'm going to speak about a word
Siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu neno ambalo linasema hivi:
which says that the desire to know God.
kiu ya kumjua Mungu.
When I say about the desire to know God,
Wakati nazungumza juu ya kutamani kumjua Mungu, namaanisha ya kwamba
here I mean a cry to a deeper relationship
ni kilio cha kutaka sana mahusiano ya kindani pamoja na Mungu.
with God. So when Moses boldly
Wakati Musa alilia,
asked and pleased God
akamsihi na akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, na kuomba nioneshe utukufu wako.
and said to God, "Please show me your glory." Hallelujah.
Amen.
So the Bible teaches us
Biblia inatufundisha
that God actively reveals himself
ya kwamba Mungu anahakikisha ajifunue
to those who have the desire
kwa wale ambao wana kiu ya kumtafuta.
to seek him. And when you seek him,
Na wakati unapomtafuta,
this brings transformation to your life.
inaleta mabadiliko katika maisha yako, inaleta amani katika maisha yako, inakuletea ujuzi
This brings peace into your life. Hallelujah. It brings you a wisdom and a deeper relationship with God.
na inakuletea mahusiano yako inajengwa kindani.
For example, we are going to read in the book of Jeremiah,
Tutaleta mfano katika kitabu cha Yeremia sura 28 mstari wa 13.
chapter 29, verse 13. The Bible says that you will seek me and find me
Maandiko yanasema hivi: mtanitafuta na mtaniona
when you seek me with all your heart.
wakati mnaponitafuta kwa moyo wenyu wote.
So it means that when we seek God with all our hearts,
Inamaanisha tunapomtafuta kwa moyo wetu wote, Mungu anajifunua kwetu.
God will reveal himself to us. If you seek God, you will find him, but only if you seek him with all your heart.
Ukimtafuta Mungu utamuona, ila tu ukimtafuta kwa moyo wako wote.
So I pray for you.
Na kuombea ndugu yangu, acha iwe kiu yako kutaka sana umjue Mungu kuliko kitu chochote.
So let it be your desire to want to know more God than anything else. So we receive eternal life when we welcome Jesus into our lives.
Tunapokea uzima wa milele tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, na Mungu anapojifunua kwetu, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana 17 mstari wa 3
And when God reveals himself to us. Because the Bible says in John chapter 17, verse 3. Now this is the eternal life,
aseme kwa sasa hii ndiyo ufalme wa milele, ya kwamba wakujue Mungu ambaye ni Mungu peke yake wa kweli, na Yesu Kristo ambaye uliyemtuma.
that they know you, the only true God, and Jesus Christ, to whom you have sent. Hallelujah.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God. So this is the desire of Christ Jesus to everyone who will believe in him,
Asifiwe Yesu. So hii ndiyo kiu ya Yesu Kristo kwa yeyote atakaye mwamini,
for whom who to receive eternal life.
ya kwamba ili tupokee uzima wa milele ni lazima tumjue Mungu na Yesu Kristo.
It is to know God and Jesus Christ. So the desire to know God,
So kiu ya kumjua Mungu
which it could be yourself,
ambayo unaweza kuwa wewe binafsi, amen, unatakiwa ujitakie hayo sana.
hallelujah, you should wish it to yourself. Wish it yourself every day to want to know God more.
Jitakie sana, uwe na hamu ya kutaka kumjua Mungu
And tell God, I want to know you more.
na umwambie Baba, nataka nikujue sana, nataka nikujue sana kuliko jana, nataka nikujue sana kuliko leo.
I want to know you more than yesterday. I want to know you more than today. Reveal yourself to me, O Lord.
Jifunue kwangu, e Bwana.
Hallelujah.
Utukufu kwa Yesu.
Have that desire to know God in everything you do.
Kuwa na hiyo kiu ya kumjua Mungu katika kila jambo unalolifanya.
Desire to know who is God.
Taka sana kujua Mungu ni nani.
In Philippians chapter 3 verse 8,
Katika Wafilipi 3 mstari wa 8 Paulo anaandika anasema hivi,
Paul writes and says, I count everything as lost
na hesabu yote kuwa ni bure,
because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord.
ili nipambane sana kumjua Yesu ambaye ni Bwana wangu.
So it means that there is a price to pay if you want to follow Jesus.
Inamaanisha kuna gharama ya kulipa ukitaka kumfuata Yesu.
In Matthew chapter 16 verse 24,
Katika Mathayo 16:24 Yesu anaambia mitume,
Jesus is telling his disciples, if anyone desires to come after me,
kama kutakuwa na mtu atataka kunifuata,
let him deny himself
ni lazima ajikane mwenyewe na aubebe msalaba wake anifuate kila siku.
and take up his cross and follow me daily. So it means if you are ready to lose everything
Inamaanisha kama hauko tayari kupoteza yote ili umpate Yesu,
to gain the Lord, just accept to gain everything,
kubali kupoteza yote
to lose everything so that you can gain the Lord.
ili umpokee Yesu Kristo.
Hallelujah. So Moses
Musa
knew God like no other man.
alijua Mungu kama si mtu yeyote, lakini alizidi kumwambia Mungu, nioneshe utukufu wako.
Yet he still asked God, show me your glory. So the desire of Moses was to encounter with the Lord,
So kiu ya Musa ilikuwa akutane na Mungu ili amjue zaidi.
only to know him more. So how that desire to know the Lord more, more than anything in this world.
So kuwa na hiyo kiu ya kutamani kumjua Mungu kuliko jambo lolote hapa duniani.
So the time we spend with our friends
Muda ambao tunashare na ndugu zetu ama tunakuwa na wapendwa wetu, inawezekana ni familia yako, inawezekana ni marafiki,
or our loved one, whether it's your family, whether it's your friend, it is sweet and refreshing.
ni muda mzuri sana na wa kutafakari.
You feel so good spending time with them.
Unajisikia vizuri kupata muda na wao.
So we constantly want to know that how they are doing, how they are feeling, what is new in their lives.
So tunatambua ya kwamba kujua, tunataka kujua wanaendeleaje, wanasikia je, nini kipya kwenye maisha yao.
So Moses left this
Musa aliacha yote,
and do this everything.
akatamani awe anafanya hivi kila siku.
So he felt this way
Alisikia naye hii njia aifanye zaidi na Mungu,
to do it more. The way even you want to meet with your friend.
like vile unatamani ukutane na marafiki.
This is what Moses felt.
Hivi ndivyo Musa alikuwa akijisikia.
He desired to know God truly.
Alitamani amjue Mungu sana,
He desired to know God more.
alitamani amjue Mungu zaidi.
So Moses wanted to know God fully and completely.
Musa alitaka amjue Mungu kwa undani.
That's why he kept telling him,
Ndio kwa maana alizidi kumwambia, Baba, nioneshe utukufu wako.
show me your glory. The desire to know God will always lead you
Kiu ya kutaka kumjua Mungu itakuwa ikikusukuma umwambie Mungu,
to ask him, show us more of you.
Mungu tujifunue kwetu zaidi.
Hallelujah. In Exodus chapter 33 verse 7,
Haleluya. Katika Katika Kutoka 33 mstari wa 7 maandiko yanasema hivi:
The Bible says that Moses used to take a tent
Musa alikuwa na tabia ya kuchukua tenti, anaiweka nje, anaiweka nje ya kambi,
and pitch it in outside the camp, same distance away, calling it a tent of meeting.
anaiweka kando, akisema hii ni tenti ya mkusanyiko.
So Moses meeting with God,
Musa alikuwa akikutana na Mungu.
Moses meeting with God wasn't a pentancy.
Musa kukutana na Mungu haikuwa tu makosa,
So he established a place and a time
lakini alikuwa anaandaa nafasi na wakati ili akutane na Mungu.
to meet with God. So when Moses was purposefully to meet with the Lord,
Wakati Musa